Kuna mtu mzima mwanaume anafanya fanya biashara sokoni, biashara zake za utafutaji. Sasa sijui na yeye kama ni winga au vipi. Nikamwambia ifikie sehemu unatumia uwezo wa kufikiri, sawa? Kwa sababu mtu anaweza akakupa pressure, wewe una pepo, wewe si una kitu fulani, sawa? Aya, kaja nikamwambia kanunue vipimo, kaenda nunua vipimo viwili nafikiri, kile cha 5,000 na cha 10,000.
5,000. 10,000. Sawa.
Kapima akapata negative. Sasa nikamwambia unakuwaje negative na una virus 30,000? Sasa nikikuomba nithibitishie virus au karatasi inaonyesha una virus 30,000 unaitoa wapi? Pointi ya msingi ni nini? Ukiambiwa changanya na zako, kwa sababu utasema "Eh, bwana, mimi na tatizo fulani, si ndio? Mwenzetu umelijuaje hilo tatizo?" Yaani nachotaka kusema mtu anapokuambia una kitu fulani, thibitisha. Haiwezekani una zaidi ya miaka 10 unatibiwa, lakini una faili la ugonjwa wako. Yaani wewe unachoambiwa ndo unakuja kumwambia mtu mwingine.
Sawa.
Sasa ni lazima utafute kuthibitisha kweli, bwana, mimi na tatizo fulani, hata kama sofa ni yako hizo fulani. Au kwa mfano umeenda hospitali A umepima, kwa nini usiende hospitali B kupima ili useme bwana, moja na moja iko sawa au haiko sawa?
Sawa.
Kwa nini?
Mimi hapo nimekuelewa.
Umenielewa? Shida ni ya daktari, shida ni ya mgonjwa.
Na mimi na shida mgonjwa.
Kwa nini unakuwa na shida?
Nilitakiwa niende hata plan B pia.
Uka prove.
Yes, na hiyo naifanyia kazi. Mimi kama mimi.
Ugonjwa una miaka nao mingapi?
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10. Sasa miaka 10 unasumbuka na presha za daktari bila kujua tatizo ni nini kweli, dadangu?
Hiyo naifanyia kazi kweli.
Sasa ndio maana nimekwambia mi nimekupa dawa hapo free, hujamwambia mme wako kama una shida fulani, mpe atumie, mpe atumie ili ile presha yako kwake iondoke. Bwana, wewe unaumwa kichwa, hii dawa nakunywa inatibu magonjwa mengi, tumia. Maana una jinsi utamwambiaje?
Kule nishamwambia kuhusu hizi dawa, nishamwelezea tu vizuri, nikasema hizi dawa waugua ukimwi, wenye kisukari, wenye UTI, wenye yaani nimpa magonjwa mengi tu ambayo ni ya kawaida pia ya kawaida.
Basi upelekee.
Nilichanganya yale mazito kama yangu na ya kawaida ili aone kwamba nani. Nikamwambia isipokuwa labda tunatofautiana kwenye kivipimo tu, vipimo tu kwamba huyu mwenye homa ya kawaida anywe kipimo hiki, mwenye UTI anywe kipimo hiki, mwenye HIV anywe kipimo hiki, mwenye kisukari ndio nilivyomtofautisha. Na siku yetu tunakuja kunywa hapa hii ya bure hii ya kwa saa 12, nilimwambia